Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Mtazamaji wa Channel 10, ni kukaribishe katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Wiki iliyopita kama ilivyo kila mwaka katika kipindi cha miezi 6 miradi huwa inafanyiwa tathmini, ambapo wiki iliyopita tulishuhudia hivyo, na wiki hii hali kadhalika tunaendelea na muendelezo huo huo, kwa sababu kuna maeneo mbalimbali ambayo yamepitiwa, na hii ni kila baada ya miezi 6 ya utekelezaji wa shughuli za mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Jambo lote hilo lilifanyika TASAF makao makuu. Wajumbe kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo hufanya tathmini na mapitio ya kati ya mpango. Katika kukamilisha zoezi hilo, kwa pamoja hufanyika ziara katika maeneo tofauti ili kujionea jinsi gani mpango huu umetekelezeka na nini mafanikio kwa jamii ya Watanzania, hususan walengwa wa mpango. Leo mtazamaji, tunaanzia ziara yetu kwa kutembelea vijiji vya Ngumbaru na Naweru wilayani Siha katika mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kupata taarifa hiyo ya mkoa pamoja na wilaya, timu ilielekea wilayani Siha katika kijiji cha Ngumbaru ambapo Bwana Mohamed Salim, huyu ni kamishna wa mpango wa kitaifa maendeleo ya kisekta na kupunguza umasikini kutoka ofisi ya Rais, Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, aliweza kuelezea hisia zake juu ya walengo hawa kutoka kijiji cha Ngumbaru walivyoweza kuboresha maisha ya kaya zao na kuwaweka watoto hao wanaohudhuria shule kuwa nadhifu.
Na mpaka tumesikia mkurugenzi hapa amemtabiria mdogo wetu pale afikie chuo kikuu. Naamini wote tutafurahi kuona kijiji cha Ndumbaro kinaanza kutoa wataalamu mbalimbali kupitia TASAF. Miongoni mwa majumuisho ambayo kwamba nimeyapenda sana kuiongelea ni hasa muonekano wa wanufaika watoto wetu hawa wa shule ya msingi. Kwa kweli wanavutia sana, hata kama haukupata matokeo yao, ule muonekano wao tu tayari unaonekana kwamba hata huko shuleni watakuwa na matokeo na ufaulu mzuri. Ni washukuru walimu ambao wanawaangalia hawa vijana, vile vile na wazazi kwa kutimiza majukumu yao kuhakikisha kwamba malengo ya TASAF yanafikiwa, lakini ndoto za hawa watoto nazo zinaendelezwa na kuweza kufikia ndoto zao.
Halikadhalika Bi Paulina Mroso ambaye anamwakilisha kiongozi wa shughuli za TASAF katika Benki ya Dunia hakuweza kuficha hisia zake kwa kile ambacho ameshuhudia.
Ninachoweza kusema, nimeona mengi na nimesikia mengi na nimejifunza mengi. Kwanza kuna mambo ambayo ninasoma kwenye andiko la mradi, nimeona uhalisia. Kati ya mambo ambayo nimeyaona, moja, shuhuda zilizotolewa na kina mama, ni dhahiri kabisa kwamba mradi unalenga kumsaidia mlengwa kutoka katika hali ya umaskini na kupiga hatua fulani, na hilo tumeliona na tumelishuhudia. Lakini kitu cha pili ambacho kimenivutia na nikapiga picha nikamtumia rafiki yangu yuko Wizara ya Fedha, nikamwambia waangalie hawa watoto. Amejibu sentensi moja tu kwa Kiingereza akasema they are very smart, yani wamependeza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zile fedha zilizo Lengwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi zinatumika kutimiza malengo husika, na ndio maana hata muonekano wa wanafunzi umeonekana ni mzuri na unapendeza na unaridhisha. Ili tuone matokeo tunayoyakusudia, ni lazima kuwe na nidhamu ya kusimamia kile kitu ambacho tunakifanya, lakini kuwa na ufuatiliaji wa karibu. Nadhani wote tumejifunza kutoka kwa mwalimu, maanake anasema akimwona mtoto hana daftari anamwambia nenda kamwambie mama anunue daftari, mwambie mama anunue kalamu, mwambie mama anunue daftari. Kwa hiyo katika hili ninatamani sisi wote tuwe sehemu ya kufuatilia, hata wale ambao sisi hatuko kwenye mradi, lakini tunajua mama fulani yuko kwenye mradi na mtoto wake yuko shule. Tukimwona hana viatu tumwambie unapokea fedha, hakikisha unatimiza nini malengo yaliyofanya nini yaliyokusudiwa. Yaani wote tuwe waangalizi wa mwingine, ndio tutaweza pia kupata matokeo. Lakini kumbe nimejifunza kwamba kupitia mradi huu pamoja na malengo mengine, kumbe kuna kutunza utu wa mtu na kumheshimisha. Sababu ukishatunza utu wa mtu na ukimheshimisha, akipata ile confidence ambayo mwalimu amesema wanafunzi wanayo, ni rahisi kuwa na matokeo mengine mazuri kwenye kila kitu kingine chochote ambacho tunakifanya.
Mwalimu Mirao Nkya kutoka shule ya msingi Nkeku na Mwalimu Agnes Osanga ambaye ni afisa elimu katika kata ya Soku waliweza kueleza jinsi wanavyopambana kuhakikisha wanafunzi wanaotoka katika kaya za walengwa wanahudhuria shule na wanafanya vizuri katika masomo yao ya shule za msingi na sekondari.
Kwa kweli wanafunzi walioko katika shule ya msingi Nkeku, walioko katika mradi wa TASAF, ukilinganisha na nilivyokuja au kabla huu mradi, hali zao zilikuwa duni sana, na hata kujifunza kwao kulikuwa ni vigumu. Baada ya kufaidika na mradi huu wa TASAF, wanafunzi waliweza kujifunza na pia waliweza kufika shuleni bila utoro wa rejareja. Mradi huu wa TASAF pia ukawa unawasaidia kuwalipia wanafunzi hawa chakula shuleni, kwa sababu baadhi ya wanafunzi wanaotoka katika hizo kaya maskini walikuwa wakija asubuhi tukiwa darasani, ikifika saa 3 saa 4 wanasinzia kwa sababu ya njaa. Ametoka nyumbani hajaonja chochote, jana yake labda alilala na uji tu, lakini unaangalia darasani kwamba huyu mtoto kwa kweli hakula chakula na asubuhi hakupata chochote. Na unapomhoji asubuhi, nini, mbona unasinzia, unaumwa, unafanya nini? Anakuambia ana sita, hapana, nasikia tumbo tumbo. Sasa anaposema tumbo tumbo, unaona ni njaa. Basi unamsaidia kitu kidogo, unampa uji, tayari anachangamka. Kwa hiyo unaona changamoto hapa ilikuwa ni njaa. Lakini baada ya TASAF basi wameweza kuboreka, wameweza kupata elimu yao vizuri, na hata darasani tena hawasinzii kwa sababu wanapata yale mahitaji ya muhimu. Wanafunzi walioko katika mradi wa TASAF waliokwisha kupita, mmoja ni huyu aliyetoka hapa mbele wa shule ya msingi, shule ya sekondari Jitegemee, anaitwa Hosiana. Kwa kweli tunawashukuru, mmetusaidia sisi kwanza. Huku nyuma kabla ya huu mradi, kwa kweli hizi kaya maskini zilikuwa hawawezi kufaulu kwa kiwango kile kinachotakiwa na hawafiki sekondari. Lakini baada ya huu mradi, kwa kweli wale wanafunzi wote walioko katika mradi wa TASAF wote wanafaulu, wanakwenda sekondari. Kabla hii sekondari ya Jitegemee, kuna sekondari iliyokuwepo inaitwa Nuru Sekondari, Nuru Sekondari. Na baada ya hapo ndipo ikaja kuanzishwa shule ya kata hii ya Jitegemee Sekondari ambayo ni mwaka wa 4 sasa. Walioko form 4 ndio mwaka Wanne ndio walioanza form 1 hapo kwa mwaka huu, ni form 4 ya kwanza. Kwa hiyo tuwashukuru sana, imetusaidia hata sisi walimu kutumia nguvu kubwa ya kwenda na kuhamasisha hata wale wazazi kwenda kuwaita kwa barua shuleni.
Wanafunzi ambao wako sekondari ni zaidi ya 10 ambao wanatoka shule ya msingi Nkyeku, na maendeleo ya kitaaluma ni mazuri. Tukiangalia walianza form 1 first product mwaka 2020 ambao sasa wako kidato cha 4, ambao watoto walianza kunufaika na TASAF tukiwa darasa la 3 shule ya msingi Nkyeku. Kwa hiyo ile hali ya kwamba wanafadhiliwa, wanapata uniform, wanapata madaftari, wanakula milo mitatu, iliwezesha kufaulu, kuwezesha kuingia katika sekondari yetu pale hapo sasa kidato cha 3. Na ufaulu ni mzuri kwa sababu matokeo ya kitaifa ya mtihani wa upimaji wa kidato cha pili mwaka juzi na mwaka jana hakuna hata mmoja aliyefeli, wote walifaulu na kuingia kidato cha 3. Kwa katika wanufaika wa TASAF hakuna ambaye anafanya vibaya darasani na wamefaulu kuingia kidato cha 3 wote, na ndio maana mpaka leo hii wapo ambao wako kidato cha 4, na tuna mategemeo katika mtihani wa taifa kidato cha 4 watafanya vizuri. Lakini sio hayo tu, wanufaika wa TASAF kama unavyowaona wako smart, hakuna ambaye ni mchafu, kwamba wanapata sabuni, wanavaa sare za shule ni nadhifu kama unavyowaona, masweta, soksi, viatu, uniform zote, yani proper uniform, wanaonekana wako vizuri. Kwa hiyo ni kwamba TASAF inawasaidia na wazazi wanaelewa, na mimi nafuatilia kila zile fomu zinapokuja kwa ajili ya kuangalia mahudhurio yao. Mimi namtafuta mtoto mmoja mmoja, niangalie jina lake liko hapa, nimfuate. Kama hana uniform, naambia nenda kwa mzazi, mwambie pesa imekuja, nataka viatu, nataka soksi, nataka uniform, nataka madaftari. Kwa hiyo mimi ninachoangalia kila mtoto ambaye yuko TASAF ile pesa ananufaika nayo. Na nimeshaambia watoto, sitaki mtoto ambaye yuko TASAF ni mchafu, sitaki mtoto ambaye yuko TASAF ni mtoro, sitaki kuona mtoto ambaye yuko TASAF mzazi hajamlipia pesa ya chakula. Kwa kushirikiana na kamati ya shule, uongozi wa shule na serikali ya kijiji, tunafuatilia kila mzazi aliyoko TASAF, tusione katika listi ya wazazi ambao hawajatoa pesa ya chakula.
Ni walimu hao, Mwalimu Nkya na Mwalimu Sanga. Na sasa baada ya kutoka katika mkutano wa hadhara, timu ilifika katika shule ya Ngumbaru na kuona uoteshaji miti itakayotumika kama uzio wa shule hiyo. Hapa mratibu mpango wa kunusuru kaya za walengwa wilayani Siha, Bwana David Kijo, anaelezea jinsi walengwa kutoka kijiji cha Ngumbaru walivyotekeleza mradi huo wa upandaji miti.
Mbele yenu tupo kwenye mradi wa utekelezaji wa kutimiza masharti ya ajira za muda, ambapo walengwa 32 wametumika kwenye kufanya kazi katika mradi huu. Na lengo kubwa, mradi huu uliibuliwa na jamii yenyewe, wananchi wenyewe, kwa maana ya kutengeneza mazingira ya shuleni kwa wanafunzi yawe salama. Kwa hiyo waliibua kama kipaumbele chao cha kwanza uzio ambapo utasaidia baadaye kutengeneza usalama wa wanafunzi wanapokuwa shuleni. Kwa hiyo mradi kama mnavyouona ni wa mita 500 na jumla ya mita 6,000 imepandwa kuzunguka eneo lote la mradi, na lengo kubwa kama tunavyosema ni katika kuhakikisha miti inakuwa na baadaye inakuja inakuwa fence nzuri kwa usalama wa wanafunzi. Na mpaka sasa hivi mnavyoona ni mradi ni almost umekamilika, bado watu wachache tu za kuweza kukamilisha na kutoa certificate kwa walengwa. Umetekelezwa na walengwa 32 kati ya 65 wenye nguvu za kufanya kazi kama utaratibu unavyojieleza. Kwa hiyo ndio maelezo mafupi ya mradi wetu wa ujenzi wa uzio katika shule ya msingi Nkyeku.
Bwana Godlove Mbise anaelezea jinsi alivyoshiriki na kusimamia walengwa katika zoezi hilo.
Baada ya mradi ya TASAF kuibuliwa na walengwa na baada ya kutangazwa taarifa hizi, ni nani atakayewezesha kusimamia mradi huu wa uoteshaji fensi yetu hii? Nilijitokeza mimi kwa kuandika barua ikaenda ofisi ya kijiji, na matokeo yake nikabahatika kuwa msimamizi, mwangalizi, mwelekezaji wa vipimo, uchimbaji, utiaji mbolea na uoteshaji kulingana na miche 6,000 zilizokuwa zimeagizwa sawasawa na mita 500 mzunguko. Kwa Kwa sababu hiyo basi nimeweza kujitahidi pamoja na walengwa 32 ambao nimeweza kufanya nao kazi, tukaweza kufikia hapa tulipofikia. Lakini mimi pamoja na walengwa nahisi kwa mwezi huu wa 6 hapo ndo tunapohitimisha kuwakabidhi wahusika ambao ni mwenyekiti wa kijiji, diwani na wenyekiti wa vitongoji pamoja na wale wote ambao wanahusika kuendelea kusimamia kazi hii ili iweze kufikia malengo ya ndoto ambao ni fensi ambayo itakayokuwa ni kizuizi ili sitokee uharibifu katika shule yetu ya msingi Nkeku, ili watoto wetu wazidi kuwa salama.
Mwenyekiti wa kijiji cha Naweru Bwana Agrey Mushi anasimulia jinsi walengwa kutoka katika kijiji cha Naweru walivyotekeleza mradi huo wa ukarabati wa mfereji wa maji kupitia miradi ya ajira za muda kwa walengwa wa TASAF.
Mfereji huu kama unavyoona unaongeza hali ya kipato cha jamii yangu kwa kutunza mboga mboga, kunyesha na kunyesha mazao mengine ya kudumu kama kahawa, migomba na matunda kama parachichi. Kwa hali hiyo, mfereji umesaidia sana wakati huwa nyuma hapa kidogo kiangazi.
Hebu tuelezee uibuaji wa mfereji ulikuwaje? Uibuaji.
Uibuaji uliibuliwa na wananchi. Kilikuwa kikao, kwanza walikuja wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya wakafanya kikao cha ndani cha halmashauri. Baada ya kikao cha ndani tukafanya kikao cha nje, wananchi wakapitisha. Mkutano mkuu wa wananchi wakapitisha, ndio hapo ukaibuliwa mradi wa TASAF ambao baadaye mfereji imekuja kuwa ni ibulio la pili. Walengwa walioshiriki kwenye mfereji ni walengwa 20 na wanalipwa shilingi 3,000 kwa siku, kwa masaa 4. Masaa 4 kwa siku moja. Wanafanya kazi katika masaa 4 tu na ni shilingi 3,000.
Baada ya kutoka kwenye mradi wa ukarabati wa mfereji wa umwagiliaji, timu ilielekea nyumbani kwa Bi Beatrice Kileo na Bi Elimenes Luka kuona mafanikio ya wanamama hawa ambao ni wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa katika kijiji cha Naweru. Wao wamefanikiwa kujenga nyumba pamoja na kufuga.
Hali yangu ilikuwa kweli sio nzuri, lakini baada ya kupata ufadhili wa TASAF nimeinuka, nimefika kwenye kiwango ambacho kwa kweli nitajihami hata kukaa na watu wengine. Pesa nilipopata mara ya kwanza nilileta simenti, nikafyatua matofali, nikayaweka. Nikaja mara ya pili nikanunua nguruwe, nikamzalisha, akanizalia watoto 10, nikauza. Nilipouza nyingine nikaingiza kwenye kikoba, nyingine nikaziendeleza kwa ajili ya kuchimba msingi. Ni kama vile nilivyokuwa napata nawekeza kwenye vikundi, naenda kwenye vikundi nachukua mkopo, hivyo hivyo kupambana ili kwa ajili ya kujifanikisha watoto wapate mahali pa kulala.
Nikaendelea na TASAF, nikaenda nikipata hela yangu kwenye TASAF napeleka kwenye vikoba. Nikiendelea nikipata hela yangu kwenye TASAF napeleka kwenye vikoba. Mwisho wa siku nikaja nikawa nimepata hela nyingi tu kwenye 600,000 700. Nikaleta mchanga. Kaanza mchanga huo kuanzia hii nyumba ina kama miaka 5 hivi kuanzia nianze. Nikawa nadunduliza kidogo kidogo na huku nafanya kazi zangu za mikono, nanunua nguruwe, nauza, naendelea hivyo hivyo mpaka nilivyofikisha hii nyumba hapo. Bado nikaendelea, watoto wangu wakawa wanasoma soma kwa hii hela ya TASAF. Na mimi mwenyewe nikawa najibidisha tu kufanya kazi, nanunua mbuzi zangu na nauza, nguruwe nauza, hivyo hivyo mpaka nilivyofika hapa.
Unakula yote au?
Sili yote napeleka kwenye nani hapo kwenye nauza maziwa, nikipata na dunduliza dunduliza, nanunua simenti, nanunua misumari naweka. Ndio.
Na nguruwe wangapi?
Nguruwe sasa hivi nao wawili na wana mmoja dume mwingine jike. Nikiwazalisha tena nikipata hivyo naongeza ongezea naongezea hiyo nyumba tena hivyo hivyo. Mpaka siku nitaingia.
Ukafika wasaa wa kuzungumza na mkurugenzi wa mifumo, ufuatiliaji na mawasiliano Bwana Fariji Michael Anahitimisha hapa kipindi chetu kwa siku hii ya leo, anaelezea tathmini ya ziara nzima katika mkoa wa Kilimanjaro.
Jamani, kwanza tunashukuru kwamba uongozi wa mkoa umetukaribisha ili tuweze kuja kufanya mapitio ya mpango unavyotekelezwa ambayo serikali na wadau wa maendeleo huwa tunafanya kila baada ya miezi 6, tuone tunaenda namna gani, kama tunatekeleza ili tufikie lengo au la. Kwa hiyo tumezungumza na uongozi wa mkoa na halmashauri tuliyopangiwa ya Siha, tumeenda kuonana na wananchi, tumezungumza nao. Kimsingi maendeleo ni mazuri. Kwa nini? Kwa sababu tumeona matokeo. Watu wamepata fedha na wamefanya kila linalowezekana ile pesa isiliwe tu, lakini itumike kuzalisha vitu vingine ambavyo vitawaletea kipato. Angalia wale waliofuga kuku, ng'ombe, nguruwe na kadhalika. Vile vinasaidia sana kutupa watu wanaopata lishe bora, kwa sababu kwa kaya maskini lishe ni tatizo. Lakini huku tunaona kwamba watu wamezalisha, wamepata fedha na watapata chakula, na chakula kile kinasaidia watoto wasipate utapia mlo. Lakini kubwa lingine kwamba fedha imetumika vizuri kwa kuwa wazazi wanaona umuhimu wa kupeleka watoto shule. Ni mashahidi kwamba mmeona watoto wa shule za msingi, lakini pia mmeona watoto waliotoka shule za msingi wameenda sekondari, kitu ambacho kinaonyesha performance yao imekuwa nzuri tofauti na vile ilivyokuwa mwanzoni. Na hii ina maana kwamba kusingekuwa na usaidizi hawa watoto tungewapoteza, lakini usaidizi umesaidia warudi kwenye mstari, na hawa wakisoma kama tulivyosikia wametoka shule ya msingi, sekondari, na wengine wameenda mpaka vyuo vikuu. Wale wa vyuo vikuu ndio wataalamu hawa tunaowategemea. Tusiwe na taifa la vibarua, tuwe na taifa la watu ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa sababu wana elimu ya kutosha. Labda kitu kimoja ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi zaidi, ukiangalia unaona watu wamefanya maendeleo makubwa, hela wanayopata kutokana na miradi ya kwao ni kubwa kuliko hata ile ambayo wanaipata kutoka kwenye mradi. Na kwa sababu hiyo hao wamefanya mambo ya maendeleo ambayo ni makubwa. Ina maana wanatakiwa pia watoke wajiendeleze wenyewe zaidi. Yaani ile dhana ya kusema mradi unatakiwa uendelee kuwapa inatakiwa ifanye nini? Iondoke. Waendeleze vile walivyo navyo, na kwa njia hiyo watasaidia mbele ya safari tupate watu wengine ambao, maana umaskini ni kama gurudumu hivi, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Kuna watu wakati wao wanapata, wengine walishashuka. Kwa hiyo tu kwa kufuata taratibu tuone namna ambavyo wengine nao wanaweza kuingia, kwa sababu kile ambacho wao walitakiwa wakipate kitabaki, na kinapobaki kitawasaidia wengine. Hayo ndio mambo ya muhimu, na ndio tunayosema labda halmashauri zetu, viongozi wa mkoa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, waendelee kuhimiza watu ili waone kazi wanayofanya ni nzuri na inawaletea kipato na maendeleo, na wasisitize pia kwamba wakati ukifika wa kutoka Baada ya kufanya maendeleo watoke. Hiyo ndio spirit ambayo ina umuhimu kwa kila mlengwa wetu.
Na kwa maelezo hayo kutoka kwa mkurugenzi wa mifumo, ufuatiliaji na mawasiliano Bwana Fariji Michael, ndio tunakamilisha kipindi chetu cha TASAF kwa leo kutoka hapa Channel 10. Panapo majaliwa tukutane wiki ijalo. Mimi ni Samira Kiango, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.